Mwadalu ametukomboa chama.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya mjini wamempongeza mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa uteuzi wa Dr. Bashiru Ally kuwa katibu mkuu wa CCM Taifa pamoja na viongozi wengine wapya ndani ya chama hicho. Viongozi hao wa CCM wameeleza kuwa uteuzi huo wa viongozi wapya akiwemo katibu mkuu wa CCM Taifa kunawapa imani kubwa ya chama chao kuendelea kustawi.
Sindano imepata funza. Kama Mheshimiwa Bashiru ambaye ni katibu mkuu leo ndiye alipita nchi nzima kutazama miradi ya chama na akaona udhaifu wake, akaona mazuri yake. Ni wakati muafaka kabisa Bashiru leo kuwa katibu mkuu, kwa sababu tatizo letu la chama chetu ambayo inatugharimu kwa muda mrefu ni namna nzima ya kuimarisha mapato, na miradi ipo, na hata tungekuwa uaminifu kidogo tu chama hiki kinaweza kujitegemea wala kisiwe ombaomba, kwa sababu miradi ipo. Lakini mpongeze pia kwa kuonwa kwa mara ya pili, kwa sababu kwenye kamati ilikuwa sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ya kuonwa kwamba naweza kuwa katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi Mwadalu nimeridhika kama katibu, na nitawaambia wana CCM hata kwenye semina kwamba tumepata katibu mkuu mzuri, na nimtakie kila la heri mzee Kinana, tumefanya naye kazi mzee yule, aenda kapumzike vyema, tulimpenda, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho wake, naye mwisho wake umefika, kapumzike. Bashiru vae viatu.
Unamwona Mheshimiwa Pinda amekuwa waziri mkuu, lakini pia amekuwa ni msaidizi pale wa marais Ikulu karibu awamu tatu. Ni mtu wa maadili makubwa sana. Lakini Makongoro Nyerere mnafahamu, hata alipotangaza yeye ni Nyerere anayefufuka huyo hapa, unaweza ukaona picha gani? Lakini kashangaza umma zaidi. Nimesema ameshangaza umma kwenye serikali na amekuja kushangaza sasa. Amegusa jamii kubwa ya watu wenye ulemavu. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya watu wenye ulemavu ambayo ni ya kiserikali mkoa huu wa Mbeya, nikisimamia kuhakikisha sera na sheria zinazolinda watu wenye ulemavu zinatekelezwa. Amegusa mioyo yetu sana, amegusa watu wenye ulemavu sana. Tuliona alimteua naibu waziri kwenye serikali huko, katibu mkuu, barozi, lakini sasa kamteua kisha huyu mwimbaji kuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni ujumbe kwa dunia nzima kwamba tusiwanyanyase na tusiwaone watu wenye ulemavu kama watu wasio na uwezo, bali tuone ulemavu ni sehemu ya maisha na wanastahili kuheshimiwa. Na Chama cha Mapinduzi kimetoa dira sasa kwa dunia nzima kuheshimu watu wenye ulemavu.
Katika hatua nyingine, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mbeya mjini kimehitimisha semina ya mabalozi wa watu 10, sekretarieti za kata na kamati za siasa na matawi kwa kata 36 za halmashauri ya jiji la Mbeya.
Chama chetu kimebadilika mno, kimebadilika kimuundo, kimebadilika kiutawala, lakini kimebadilika kikatiba pia, kwa maana muundo mzima. Kwa hiyo kwa mabalozi kama hawa tunao mabalozi 1006. Tulikuwa tumedhani sisi kama wilaya kwamba ni vizuri wakaelimishwa vizuri kwa undani kabisa, wakakijua chama chao, kwamba chama kipya sasa, kwa mfano unavyomuita balozi, toka wakati wa uhuru balozi alikuwa ni wa nyumba 10. Kumbe sasa katiba mpya hii balozi sasa ni mtu ambaye anatawala watu 50, sio nyumba tena, ni wanachama 50 wanachagua balozi wao, wanachagua kamati ya shina. Nifurahi na nishukuru wanachama wa Mbeya. Tulitenga kanda 6 za semina ambazo siku ya siku zinajumulisha mabalozi 1006. Tumefanikiwa vizuri sana.
Tumekuwa tukiwafundisha mfumo wa CCM mpya ndani ya katiba mpya, nini wajue kilichoko mle, wajibu wao. Hilo ni la kwanza. Lakini tumekuwa tukiwaambia wazi umuhimu wa CCM kuisimamia serikali yake, kwa sababu moja ya somo tunalolifundisha tunasema kwamba chama ndicho kinachounda serikali. Kwa hiyo tunataka wananchi wajue kwamba chama kinapoiunda serikali kinapaswa kuisimamia. Limekuwa tatizo kwenye mitaa yetu na kwenye vijiji, kwenye kata zetu. Wananchi wanalalamika, wana matatizo mbalimbali. Mwanachama wa CCM naye analalamika, kiongozi wa CCM naye analalamika. Kumbe kiongozi wa CCM si mlalamikaji. Kiongozi wa CCM anapaswa kuwa mtatuzi wa matatizo ya jamii.
Laudens Simkonda, Mbeya Yetu Online TV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu.
Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jiko Auto Spare, tunalipenda gari lako.